Mimi niseme ni zahanati ambayo kwanza ina miundombinu mizuri na ina vifaa vizuri, kwamba kweli ina uwezo wa kuweza kutoa huduma kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Na pamoja na hivyo tumeona vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuweza kutoa huduma. Mimi niseme mbio za Mwenge wa Uhuru zimeridhika na zahanati hii. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu kwenye barua yao pia wameongelea swala la bima ya afya. Waliweza kutuma maombi bima ya afya ili waweze kupewa kibali wananchi waanze kupata huduma za bima ya afya katika zahanati hii. Lakini toka wametuma maombi ni muda mrefu sasa, zaidi ya miezi 6. Lakini pia DMO alipofuatilia bima ya afya wakasema tena waandike barua nyingine waweze kukumbushia. Kwa nini mtu akumbushie barua wakati tu maombi yake ya kwanza hamjajibu? Hivyo niagize mbio za Mwenge wa Uhuru zinawaagiza wahusika wa bima ya afya waweze kushughulikia, iwezekane kituo hiki kiweze kupata kibali cha kuweza kutoa huduma kwa bima ya afya, kwa sababu wanaopata bima ya afya ni Watanzania wenyewe, na Watanzania hao kwenye bima ya afya wamelipia, wanakata fedha zao. Lakini pia kituo hiki kikishaanza kutibu kwa kutumia bima ya afya, tunapunguza mrundikano katika hospitali yetu ya mkoa na hospitali zingine. Wananchi wa mahali hapa hana sababu ya kuvuka kutoka hapa kwenda hospitali nyingine, wakati hapa napo kuna huduma inayotolewa na kwa kutumia bima ya afya. Watu wanaamua kuvuka kwa sababu wanaona akija hapa atatumia fedha, bora aende kule mbali. Haina haja ya kumtembeza Mtanzania sehemu ya mbali wakati kuna sehemu ambayo ya karibu inaweza ikatoa huduma hiyo. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia nikupatie jukumu hili. Wewe pia ufuatilie, uhakikishe maombi yao yanajibiwa ili Watanzania waanze kupata huduma ya bima ya afya katika kituo hiki. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niko tayari kuweza kuzindua zahanati hii ya St. Benjamin iendelee kutoa matibabu kwa wananchi wote watakaokuja mahali hapa. Mwenge wa Uhuru oye! Asanteni sana.
Makofi tafadhali. Kiongozi wa mbio za mwenge sasa anatoa utepele. Mradi wa zahanati ya St. Benjamin umezinduliwa na ndugu Charles Francis Kabeho, kiongozi wa mbio za mwenge wa uhuru kitaifa 2018 tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2018. Sasa anakata utepe kuzindua rasmi watu waweze kuingia kupata matibabu. Makofi na vigele.